Kumbuka tarehe 10 mwezi huu wa tatu, mimi na washtakiwa wenzangu tulihukumiwa katika kesi tunayoamini haikusimama katika misingi ya haki. Tulitozwa faini kubwa badala ya kifungo au kifungo, ambayo imeweka rekodi katika nchi yetu ya utozwaji wa faini katika masuala ya jinai. Watanzania wamezungumza kwa simu zao. Watanzania wameandamana kwa hisia zao. Nilivyokuwa gerezani na wenzangu, niliwaambia viongozi wangu kwamba mimi kama mwenyekiti nitapenda kuwa wa mwisho kutoka gerezani, ili kuhakikisha kwamba viongozi wenzangu wote, tukianza na kina mama, wanatoka kuja kuendeleza kazi ambayo tutaendelea na tumeendelea kuifanya. Kina mama watatu walitoka kwanza, baadaye wakafuata viongozi wengine, na hatimaye mwishoni nikatoka mimi. Najua wako wengi walifanya maombi wa dini mbalimbali, wako waliosali katika maeneo yao ya kazi, wako waliofanya sala eneo la mahakama. Hakika mapenzi ambayo Watanzania wameadhirisha kwetu yanatupa deni kubwa sana kama viongozi wa chama, na tunawiwa deni kubwa sana kwamba tutawezaje kuyafanya yale yanayompendeza Mungu kuweza kujibu huduma ya maombi, huduma ya sala, michango ya fedha ya watu wa kawaida kabisa kabisa, wengine sio wanachama wa Chadema, lakini Watanzania walizungumza kwa vitendo. Sasa hizo ni salamu kuu kwa watawala wa nchi yetu, watambue kwamba Watanzania wana akili na wana akili nyingi zilizotimamu. Baada ya kuandamana kwa kutumia simu na michango yao, tunategemea siku za usoni wataandamana kudai haki ya ziada katika taifa letu. Hadi tunafunga michango rasmi siku ya Ijumaa jioni baada ya mimi kutoka gerezani, tulishakusanya jumla ya michango ya shilingi milioni 312. Ndugu wanahabari, hiki si kiwango kidogo hata kidogo. Hakijawahi kuchangiwa mtu yeyote, na sio kwamba sisi tuna sura njema sana, ila Watanzania wote wenye kupenda haki waliona ulazima wa kusimama kwa pamoja kuwaonyesha watawala kwamba nguvu ya umma hakika ni kubwa kuliko nguvu ya mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo katika hatua ya sasa nimalize sehemu yangu ya kwanza ya kutoa shukrani. Mungu awabariki sana wale wote ambao walitoa wakajinyima, na wale wote ambao walitoa kwa moyo mkunjufu wakijua kwamba haki itapatikana kwa wote. Tunawaahidi tutaendelea kuwafanyia kazi nzuri, tutaendelea kuwa chama chenye kujali maslahi na matakwa ya Watanzania wote. Tutaendelea kuwa chama cha kupigania haki, na tunakubali kuna gharama tutalipa kwa kuipigania haki tunayoiamini. Tunamwomba Mungu atuwezeshe basi ili unyenyekevu na busara vikatutawale, tuendeleze mapenzi mema yaliyoonyeshwa kwetu basi kwa vitendo. La pili ambalo nataka kulizungumza katika press conference yangu ambayo nakusudia kuifanya fupi fupi kabisa, nizungumzie suala la kupigwa kwa waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wa chama chetu siku ya Ijumaa katika gereza la Segerea. Nimemsikia kamanda wa polisi Mambosasa akizungumza siku ya jana. Sikusudii kumjibu Mambosasa kwa sababu naamini niweke mpaka tu, nizungumze mimi msingi wa tatizo lenyewe. Mimi nimekuwa gerezani kwa vyovyote tangu siku ya kwanza na ndio nilikuwa wa mwisho kutoka gerezani. Kwa yapo mambo mengi nimeyaona ndani ya gereza Na yako mambo kadhaa ambayo nimeyasikia nikiwa gerezani. Na mtambue sisi kwamba unapokuwa gerezani kuna maofisa ndani ya magereza, kuna wafungwa na mahabusu ndani ya magereza ambao wanaingia na kutoka na kuripoti matukio mbalimbali ambayo yanafanyika nje ya lango kuu la gereza. Kwa hiyo tangu mtu wa kwanza anatoka magereza, nilikuwa nina ufahamu kamili wa kuona na kujua kinachoendelea. Ila katika ufupi wa yote haya nizungumze siku ya mwisho, siku ambayo mimi nilikusudiwa kutoka gerezani. Wenzangu wote walitoka gerezani. Mimi na Mheshimiwa John Heche ndio tulikuwa watu wa mwisho kubaki gerezani. Na tuliondoka kwenda kufanya kazi shambani, kwenye shamba la mikorosho. Tukiwa kwenye shamba la mikorosho, Mheshimiwa Heche aliletewa ujumbe kwamba anatakiwa jengo la utawala kukamilisha taratibu zake za kutoka, na nikamwaga tukiwa shambani, akaniacha shambani tukaendelea na kazi za shamba. Kwa hiyo nikabaki peke yangu. Mnamo majira ya kama saa 8 mchana, saa 7 kwenda saa 8 mchana, nikiwa shambani, tukiwa na kundi la wafungwa wengine 60 waliokuwa wanafanya kazi la kusafisha pori, kuchoma majani na kulima, tukasikia filimbi inapigwa gerezani. Na shamba letu tunalolizungumza la magereza liko umbali wa takriban nusu kilomita kutoka kwenye lango kuu la gereza. Tuliposikia filimbi ile, kukawa kuna ukimya wa muda kidogo, kisha tukasikia filimbi ya pili, na ghafla zikaanza kupigwa filimbi mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekaa katika maeneo mbalimbali ya magereza, akiwemo kiongozi wa magereza aliyekuwa anatulinda sisi katika eneo la shamba, naye alipiga filimbi. Na magereza inapopigwa filimbi kwamba kuna swala la hatari, basi askari wote wa magereza wanakimbilia katika mipaka ya gereza, ikiwemo lango kuu la kuingia katika magereza ile. Hadi kipindi kile sikujua kwamba wanaopigiwa filimbi kwenye geti kuu la magereza ni viongozi, tena wamama, wakiwemo wamama wa chama chetu. Lakini baadaye tulifunga operation ya shamba, tukarudi katika lango kuu la kuingia ndani ya jela, na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, bila kujali ni mazingira gani tendo hili limetokea, kwamba mnapiga kwa kunuia, wanapiga kwa lengo la kudhalilisha, wanavunja mbunge mkono, tena wakisema sasa na hao waliowachangia wakakuchangie mkono. Wabunge wanamiminiwa maji, wanaoshwa kwenye tope. Mkuu wa gereza yupo, wakuu wa magereza wapo, viongozi wa magereza wapo, na wanashadidia unyama huo kufanyika kwa wabunge wanawake. Hilo tendo tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Wabunge hawa wanaosemekana walivamia gereza hawakuwa hata na fimbo. Wanapigwa na wanaume wenye silaha na mabomu, silaha na risasi zinapigwa angani. Mimi nikiwa jela kule zimepigwa risasi, nikiwa shambani zimepigwa risasi zaidi ya 13 za moto.
Wanapambana na Halima Mdee, wanapambana na Esther Bulaya, wanapambana na Jessica Kishoa. Hawa ni wamama. Hata katika sheria za magereza wanaoruhusiwa kushughulika na wanawake ni wanawake tu. Lakini hapa wanaume wenye vifua, wenye silaha wengi zaidi ya 50 wanamshughulikia Halima, wameweka mtu kati. Mheshimiwa Boni huyu hapa alikuwa mmoja wapo ya wahanga walioshambuliwa. Na Boni huyu anaweza akawa na testimony, ukweli wa mambo yaliyofanyika, make naye alipigwa, kuliko mambo sasa ambayo amehadithiwa. Shambulio lile lilikuwa la makusudi, la mkakati. Eti wabunge kina Bulaya na kina Jessica Kishoa na Halima wamekwenda kumchania shati askari magereza. Alafu chimbuko la ubishano uliokuwepo kwenye geti ni nini? Viongozi wetu wamekuja kunipokea wakijua mwenyekiti ameshamaliza taratibu za kulipiwa fine na mwenyekiti anastahili kutoka. Kama wasingependa mwenyekiti apokelewe, wasingemuingiza mwenyekiti jela. Sasa kama mmemuingiza mwenyekiti jela, mimi ni mwenyekiti wa watu na watu wengi. Kutegemea nitatoka mwenyewe bila kupokelewa haiwezekani. Na ndugu waandishi wa habari wote ni mashuhuda. Hivi wenzetu hawa walioko serikalini hawaoni namna ambavyo huyu mheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na yule kijana wao Humphrey Polepole walivyogeuza magereza kwenda mahali pa kufanya utani. Humphrey Polepole anaingia na misafara yote na waandishi wa habari na kamera zote mpaka ndani ya jela. Anaingia mpaka ofisini kwa mkuu wa jela Wambura, na misafara imepaki nje ya magari ya serikali na magari ya chama chao. Lakini viongozi waandamizi wa Chadema siku zote wanaambiwa wapaki magari yao nje kabisa ya geti kubwa. Sasa hizi double standard hizi za kufanya magereza eti wanajua sheria, polisi wanajua sheria, hawawezi kujua sheria kuliko uhalisia wa sheria zenyewe. Kwa hiyo mimi niungane na watu wote wanaolaani kitendo cha watu hawa kuumizwa. Na niwaambie viongozi wetu wa majeshi ambao wanatumia mamlaka yao wakifikiri wana immunity duniani. Wanaweza kuwa wana immunity chini ya serikali ya Dr. Pombe Magufuli, lakini hawana protection, hawana immunity katika macho ya jumuiya ya kimataifa. Wako watu waliotenda makosa miaka mingi iliyopita wakati wa vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili, wamekuja kuhukumiwa, wengine wameshakufa. Hawa viongozi wetu watambue kwamba kuna kitu kinaitwa International Criminal Court, mahakama ya kimataifa ya mambo ya kijinai. Haya mambo ambayo watu wetu walioaminia ofisi za kulinda amani ya watu, kulinda maisha ya watu, wanapotumia ofisi zao kutesa baadhi ya watu kwa kuwabagua, hakika kuna siku watakuwa wahusika katika mahakama hizi. Tunajua watataka tena kutumia jeshi la polisi kuwasumbua viongozi wetu. Viongozi wetu watakuwa tayari wakati wowote kwenye mfumo wowote wa utoaji haki katika nchi yetu kuitwa kujibu mashtaka kama yapo, lakini hataondoa ukweli kwamba vyombo vyetu vyenye wajibu wa kutoa haki katika nchi vinafanya kazi kwa maelekezo kutoka kwa watawala na maelekezo mahususi ya kuonea viongozi hususan wa vyama vya upinzani, hasa kutoka chama chetu cha Chadema. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapa pole sana viongozi wote ambao waliteswa katika mateso yale ya polisi siku ya Ijumaa walipokuja kunipokea. Wako wengine wameumizwa, lakini nawatia moyo kwamba safari yetu inakaribia asubuhi na kwa vyovyote giza linakuwa nene zaidi.
Kwa hiyo nawapa tena pole kwa mara nyingine Mheshimiwa Halima Mdee, Sabulaya Kishoa na wengine wote ambao walifikwa na maradhi mbalimbali kupitia jambo lile. Ndugu waandishi wa habari, ni dhahiri kwamba baada ya kesi yetu kutolewa hukumu, liko swali moja ambalo bado taifa linastahili kujiuliza, nalo ni nini hatma ya Akwilina Akwilini? Watanzania walio wengi walifikiri sisi mashtaka yetu yanahusishwa na kumua Akwilina, lakini wako waliomuua Akwilina na wanajulikana, na hawa waliwekwa ndani kwa ajili ya mahojiano, baadaye wakaachiwa kwa maelekezo ya watawala. Hadi leo haki za Akwilina kwa familia yake hazijajulikana. Sasa hatuwezi kufunga faili la kesi ile bila kujua hatima ya Akwilina na maisha ya Akwilina iko wapi. Tunaitaka serikali na tunamtaka kipekee rais atambue roho ya Akwilina na mauti ya Akwilina itamlilia yeye na itawalilia wote wale wenye maamuzi kuhusu roho ya yule binti. Waliohusika wasiachwe wakacheza na maisha ya Watanzania. Waliohusika wote wafikishwe mbele ya vyombo vya dola, na tunahakika jeshi la polisi linawafahamu. IGP Sirro anafahamu hili, Mambo Sasa anafahamu jambo hili. Hawa watu wachukue hatua mkononi kuwajua askari wote waliomuua Akwilina wafikishwe kwenye vyombo vya dola wakajibu sababu za msingi za kumuua Akwilina. Hilo ni jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza. Ndugu waandishi wa habari, tulipotoka jela niliacha wafungwa na mahabusu zaidi ya 1945. Jambo ambalo limezua tafrani kubwa katika utoaji haki na kesi na mienendo ya kesi katika nchi yetu siku za karibuni ni watu wanaoshtakiwa kwa kesi zinazoitwa za utakatishaji fedha na uhujumu uchumi, money laundering and economic sabotage. Sasa kesi zote za criminal, za jinai, zinageuzwa kuwa utakatishaji fedha ili wahusika wasiweze kupewa dhamana wanapokuwa wanakabiliwa na mashtaka. Zaidi ya asilimia 35 ya kesi mpya zinazofunguliwa leo za jinai zinakuwa associated na money laundering and economic sabotage. Matokeo yake tunajaza watu magerezani kwa kesi ambazo zingestahili kupewa dhamana. Mtu anakosa la shilingi milioni 4 anaambiwa ni hujumu uchumi na utakatishaji fedha. Yako makosa mengi yamewaweka watu wengi, vijana wengi, wafanyabiashara wengi, wengi wako Segerea, wengine wako magereza mbalimbali nchi yetu. Hakika jambo hili linatakiwa mtazamo wa haraka sana. Nimemsikia DPP juzi anatoa kauli za kutisha na kibabe. Nataka kumwambia Mheshimiwa Mganga Biswalo ambaye ni DPP, kwanza yeye ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wetu. Na ofisi aliyoikalia DPP ni ofisi ya umma. Yeye kama mtu anayekaa kwenye ofisi muhimu inayodetermine mashtaka yanayowakabili Watanzania mbalimbali, hastahili kufungana na upande wowote. Anastahili kusimama katikati kuhakikisha kwamba haki inafanyiwa upande wa serikali na hata watu binafsi wanaoshtakiwa. Yeye ni regulator pale. Sio kazi yake kuumiza watu na kushangilia kuumiza watu. Sasa DPP atafakari anavyofiti katika nafasi yake kuona magereza zetu zinajaa watu wanaoshtakiwa na makosa mengine tu ya kawaida, lakini yanafanywa economic sabotage and money laundering. Na tunamwambia DPP asipende kutisha viongozi wakiwemo wabunge wa Chadema. Wabunge wetu wanaweza kuzungumza mahali kokote na ndio wajibu wetu kisiasa. Tunaweza kuzungumza ndani ya bunge, tunaweza kuzungumza nje ya bunge, na tuna kinga ya kibunge. Na hata viongozi wetu wengine wa kisiasa ambao sio wabunge wana haki ya kupaza sauti pale wanapoona kwamba kuna jambo fulani aliko sahihi katika mwenendo wa utawala katika nchi yetu. Ndio kazi yetu, ndio kazi ya siasa. Sasa DPP asijaribu kutunyamazisha Kwa kututisha kwamba mtawakomoa na kuwafungulia mashtaka, sisi hatuogopi mashtaka ya DPP wala hatuogopi kifungo cha mtu yeyote. Tunapenda kuipigania haki na ustawi katika taifa letu.